Wanarahisisha tu, wamekuja leo na matokeo yao mfukoni. Msije na matokeo mfukoni. Huu ni mpira, mpira wa sasa umebadilika. Ndio maana unakuta wamefeli, wanashangilia kudraw. Sisi hatushangilii kudraw, tunaona kama tumefungwa mechi ya leo, na tumefungwa kweli, kwa sababu hatujazoea mambo haya. Umenielewa? Wao wamefurahi kwa sababu wamepata draw, wanaendelea kushangilia. Walitegemea leo wanamfunga Simba. Narudia tena, tunakutana mechi mbili zijazo, tutakutana FA, tunakutana Ngao ya Jamii. Jiangalieni, FA tunakwenda kukutana Arusha pale, tuangaliane vizuri. Mtatafuta pa kutokea. Mmeiona Simba, sisi hatunaga masiala kwenye FA. FA tutachukua na tutawapiga Ngao ya Jamii vile vile. Naomba tukutane msimu ujao.
Mayele aliahidi kuwafunga Simba leo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Una neno gani la kuambia?
Mayele aliahidi kuwafunga Simba, anawafunga anaowafungaga, sio Simba hii. Umenielewa? Simba iliyojaa na mabeki waliocheza mashindano makubwa barani Afrika. Mayele akikutana na wajinga wenzie ndio anawafunga. Hana uwezo wa kuifunga Simba Mayele. Tena leo ameshindwa kupiga hata shuti moja golini, hata on target moja hajapiga. Wajipange upya, wajipange upya. Amekutana na mabeki wanaocheza mpira wa kafu. Leo tulikuwa tunawaonyesha mpira wa kafu, ndio maana tumewazidi mpaka ball position. Huko waliko wanasherekea ushindi wao, sisi tumefungwa. Sisi tunahesabu tumefungwa, wao wameshinda, hakuna shida.
Mmeshindwa kupata pointi tatu ambazo zingeweza kuwafanikisha kupunguza gap lile la pointi. Hii mnaizungumziaje kwenye mbio za ubingwa? Ina maana kwamba mmekubali kwamba ubingwa mmeukosa?
Hatujakubali, ubingwa bado haujaisha, mzigo bado unaendelea, bado kuna mechi nyingi sana. Wasitegemee kwamba ubingwa huu tutaangalia mpaka tone la mwisho la damu. Hatutoacha kwamba tunalizika ubingwa, tutakomaa nao mpaka mwisho, Tutakomaa nao mpaka mwisho.
Asante.